Hawajakuona Pamela, hawajakuonja Pamela. Kaka, karibuni, karibuni Nairobi, Kenya.
Bana, mimi niko poa. Asante sana, tumekaribia.
Eh, mnaipataje so far?
Iko poa sana, kila kitu kiko standard.
Kwanza mmekuja Disemba, hamna bahati. Nyewe hamrudi, hamrudi.
Eh, ni party after party.
Party leo ni party, leo ni party, kesho party, kesho kutwa nini?
Yeah. Party.
Party. Hatubembelezi eh.
Safi, mna mziki mzuri, mnapenda kupiga live na mnaipatia. Moja ya kitu ambacho mnakimaintain kwa muda mrefu.
Yeah.
Unahisi kwa nini imekuwa hivyo, ni tofauti na nchi nyingine za East Africa ambao wengine wanafanya tu so live na maisha yanaenda?
East Africa yote tunakuanga kama storytellers. Na tulianzia hiyo live music ilianza kitambo tukiwa na watu wanafanya rumba, watu wana hadi kwa hiyo muziki hata bongo yenyewe mali ilianzia pia tulikuwa tunasikia live sana. Nikajionea pia kila muziki yenye imekuwa live hadi wa leo inasikika, hata ukisikiza reggae haziishi ladha. Na kuna pia za mbio mbio zenye ziko na time yake. So kama una haraka, kama wewe ni msanii hauna haraka kama wengine wetu, baki live. Juu hapo it's more of hata healing music, inakuponya, una feel mzuri, hakuna repetition, una feel tu kulingana na ile mood inaenda juu unaitoa hapo hapo.
Safi.
Yeah.
Nice. Tarehe 12 this December inaenda kuandikwa historia.
Historia kubwa.
Tumwambie Mtanzania na Mkenya ambaye anatazama na kusikiliza ni historia ya namna gani?
12th of December historia ni mi najiitia Independence Day na watu wangu, juu mashabiki wangu wote nimewabadilisha jina, wanaitwa marafiki sasa. Na kwa hiyo sasa nikawekea show inajiita Nviiri and Friends and hao watu ni wamenisupport hiyo time yote kutoka nikuwe soldier hadi sasa nikiwa independent. Sasa kwa hiyo independence nimewekea shughuli yangu na marafiki wangu wote. Kuna wasanii nimewa advise ama nime mentor wako pia kwa program yangu au nimeweka hapo ndani. Anyone wenye nimefanya naye collab wako hapo ndani, na hata band natumia ni band nilianza nayo tukiwa Sol Gen huko mwanzo.
Okay.
So it's more of an intimate thing kwangu, ni kitu ya inanipeleka inanirudisha nyumbani sana.
Okay.
Na kwa mziki manze nawapigia karibu 2 hours kwa stage, na mkitaka hadi 3 hours, si yote itakuwa pale, experience itakuwa crazy sana. Na itakuwa Alchemist hapa Nairobi, Kenya.
Okay.
Yes.
Unasema independent na ni siku ya uhuru Kenya wanaadhimisha, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ulikuwa mko kundi, uko mwenyewe na unaenda kufurahia uhuru wa kuwa mwenyewe.
Ehe.
Kundi lilikuwa likikubana kufanya muziki?
Hapana, kundi ilitusaidia, iligeuka familia na through hiyo kundi ndio tumejifunza kuweza kutoka sasa na kutengeneza tena kundi zingine. Ukimwona Ben Soul pia ametoka, ako na Kodong Klan, pia sisi tumetoka tuko na Kings from the East. Sasa kila mtu mwenye ako kwa hiyo kundi aliweza kugrow na kushikilia mwingine mkono. The aim ni kushikilia na kumake sure hii live music tuko wengi tunaifanya.
Sure.
Juu tukifanya wachache sidhani ita make impact. So nikiweza kukumbusha watu na waanze kuiga hiyo mtindo wa kufanya live, tuna hiyo tu ndio njia hata muziki yetu itarudisha ile glory ilikuwa nao.
Sababu ya kutengana ni ipi?
Ah, si kutengana, ni tunaita graduation. Kazi yangu pale imeisha.
Okay.
Sasa sahii nimetoka kusainiwa, sasa si we are more partners. Tukifanya shughuli tuko na Soulfest pia inakuja, but tunaingia hapo kama partners, sasa tunafanyia hiyo shughuli.
Ukisema mna show mnakuja, ina maana Sol Generation haijafa.
Haijafa manze. Bado kwa sasa imechukua juhudi ya kuchukua sasa wasanii wengine ina mentor and wasanii wenyewe akina Sauti Sol mnawaona wanapiga bado mziki. I think inafaa tuwapee collab ndio mjue tuko serious eh. Lakini mkikuja Soulfest mtasikia tumeshikanisha wasanii kaa wote sasa. Ni tunajaribu tu kuweka pia industry ikae tu kitu moja.
Okay.
Isikuwe hiyo jina ya makundi ati tuko na kundi ama nini.
Sawa, wewe ni king from the East. Naona sasa hivi kuna kwenye hiyo event itakuwa ni Kings from the East and Friends, si ndio?
Yeah. So
Hii Kings tunamaanisha nini?
kwa program yetu tunafunza watu kuwa leaders. Mtu yoyote kama msanii mmoja anaitwa Abishai hapa. Let me use him as an example. Unampa team, unamuequip na manager wake, band yake, hadi studio anarekodia, ukuwe self sufficient. Alafu kutoka hapo sasa ukishaweza kuwa leader wa timu yako, unaweza sasa kwa muziki unaweza kuwa pia hata leader East Africa yote, juu tunatafuta watu wanaweza represent muziki yetu in its true nature, ile live. So tukishafanya hivyo tunahitaji kila hata mwingine hapa anaitwa King Kivumbi. So in a very interesting way pia watu wako kwa hiyo timu wako na jina King hapo ndani bila King Kivumbi ametoka Rwanda.
Okay.
Tuko na Abishai ni wa Burundi na ako hapa Kenya. Alafu tuko na Muthoka pia ni wa Kenya. Mi mwenyewe niko pale ndani, tuna like niwaambia tunatafuta sasa wengine kutoka Tanzania. So kutoka January, February nitakuwa Tanzania. Uganda pia tunaongelesha wengine, sitataja watu lakini mnawajua tayari, tushafanya muziki nao.
Okay. Hii pre-party inakuwa na itakuwa ni album tunaenda, si ndio?
Ni album pre-party ile ndawatease kidogo na ile album zinaenda kutokea juu unajua after Soldier watu wameuliza sana swali, msanii ako wapi, unaenda direction gani ya mziki? So this is a very good time kuonyesha ile direction naenda. Ukiwa mjanja uwe pale, hautakuwa na hizo maswali. Marafiki wangu wote najua watakuwa pale. Kama ni rafiki yangu, karibu sana. Sitaki mafans, nataka tu marafiki.
Okay, na time itaanza saa ngapi?
Time inaanza 6, mkuja mapema juu tunamaliza by 11. Unajua as much as tuna celebrate Jamhuri pia itakuwa Thursday. So tunaanza mapema kutoka 6. Misho yangu nataka nianzie 9 hadi kitu kama 11 juu nikipanda stage sishuki mimi na marafiki wangu. Tickets ziko kwa nviiri@hustlesasa.com. Nviiri? Nviiri.hustlesasa.shop.
Eh, itakuwa?
Eh, nviiri.hustlesasa.shop.
Okay.
Hapo ndio tunapata tickets. So tutakuwa Alchemist na pia tutakuwa na watu wa Hustle Sasa ndio wanatusukumia tickets. Tumekuwa tukipatana nao for a while sana. So pia hao ni marafiki wetu.
Sawa, hali maswali?
Okay, mziki ya East Africa tusikufe moyo ati tunaumia ama nini. Ni watu wanajua kuandika stories zao. Mtu yote mwenye anajulikana vizuri ni story yake anajua kuiandika na kuipackage. But ikikuja kwa quality ya mziki na venye tuna, na ile message tunapeana, honestly speaking, mziki yetu bado iko juu kama East Africa. Ni tukumbuke tu mali ilianzia, which is live music. Yes, muziki kama zote zenye mimi nililearn kutoka Sauti Sol zote zilichezwa za live hazijaisha kwa akili yetu hadi wa leo. Si wenyewe hata ngoma tumefanya live most of them ziko zinaisha hadi wa leo. So I think wasanii wasikuwe na haraka ya hiyo spotlight na kukimbiza mbwembwe. Mkumbuke mashabiki wenyu, kuna watu tunajaribu kuheal at the end of the day. Tukifanya mziki yako na ukweli wako itafanikiwa. Ikikuja nao kwa kucompete, sidhani mimi naye niko na njaa kwa kucompete ama kufika kwingine, juu pia mashabiki wangu sidhani ni hao wote. Mimi mwenyewe nimepunguza gig za club juu pia nataka sana kufanya live na kupata watu pale ambapo naweza wasaidia. Unajua, so ukijichagulia mashabiki wako unaishi nao na hiyo ukweli yako. And a lot of people wameishi na hiyo glory for their entire life. Sasa hadi wa leo tunajua Bob Marley. Bob Marley hatumjui through kiki ama nini. Na hadi wa leo tuko na wasanii wengine pia wanagrow wanafanya live na wanaongea spirituality yao na wanaheal watu na muziki yao. So I think at the end of the day inategemea ni nani unaona kama mkubwa wako. Kuna watu ukiuliza Nviiri ni nani hajui. Kuna wenye ukiuliza wanamjua. Hata Diamond mwenyewe kuna watu hawamjui. So I think ni watu wanamjua, pia unaweza weka mbwembwe useme Injo the best. Na pia mimi kwangu mimi ndio the best, funny enough. Unaona watu wangu wote hapa. Hawezi mtajia msanii mwingine. Na niko nao hivi nafurahia.
Safi.
So ujanja pia ni ku grow audience yako polepole, tusikuwe na haraka. This is a very long game. Una gain tu audience yako polepole. Sasa tuko na watu wetu Rwanda, tumeingia Uganda. Juu sasa Kings from the East tunajaribu kuchukua East Africa yote. East Africa yenyewe sasa ndio ichukue Afrika. Tutaki si wenyewe, tunachukua kaa kikundi. Na kikundi yetu yote manze, tafadhali kama uko kwa watu wetu tufanye live, tuongee ukweli yetu. Hiyo ingine itafuata.
Sawa. Kwenye event yetu ukiachana na wa Kings wako sasa, kuna wasanii wengine ambao watakuwepo?
Tutakuwa na tumetuma invites mingi za wasanii wenye kila mtu mwenye ameinvitiwa honestly ni watu wangu unless mashabiki, juu pia tuko na wasanii wamesema wanakuja kuwatch. Tuko na kina Femi, Ben Soul mwenyewe na crew yote watakuwa huko. Wasanii wa Kenya wenyewe wanaingia ndani, kuna Mandi alisha promise, kuna Femi One ako kule ndani. So ukiona pia wasanii wenyewe wakikuja kuenjoy muziki yako, au pia ni watu umekuja unawabariki. Hao watu wote hatufanyi genre moja ya muziki, lakini wanai appreciate, unaona?
Sawa.
So.
Okay. Kwenye ile swali nilikuuliza wewe na Ben Soul kutokuwa pamoja, Sauti Sol hawako pamoja. Inakuwa hivyo itawakatisha tamaa vijana wanaokuja kwamba wamejua
Unamaanisha nini kuwa pamoja?
yani kundi kama kundi,
Kama kundi? Kundi ni jina tu.
Kwa sababu ni kibiashara, kibiashara imekuwa inaonekana ni kuna changamoto yote, labda mmoja anajiona ndani ya kundi, mimi ndo nasababisha tunaingiza fedha nyingi sana, ama mimi naimba sana.
Ni jina tu. Hakuna. I think makosa kwanza inakuwa kuweka watu kwa na majina za makundi. Hivi ndio tuliwekwa kwa borders ati yani Kenya, au ni Tanzania, ni Uganda. Kukiwa na shida Tanzania mnasema Tanzania wako na shida. Mnasahau hiyo shida Tanzania ni Afrika. So ukitoa hiyo jina ya kundi, sisi wote hadi jana tulikuwa tunafanya rehearsals pamoja. Wanakujanga kwetu, tunaenda kwao, familia zetu zote zinajuana. So away from biashara, sidhani kuna changamoto inaweza tokea hapo ndani. Juu tulianza kama marafiki before biashara. Na hii ni moja ya example ya kuwafunza marafiki na familia pia wanaweza fanya kazi pamoja.
So kulingana na ukweli yako, mimi ukweli yangu na hiyo, na tunaishi hivyo hadi wa leo. So na ikikuja kwa sasa si kwa separate hivi, inakuja time kwa maisha yako wenyewe kuna responsibilities. Kuna wengine wameoa, kuna wengine wanafanya shughuli zingine, wamefungua biashara, mziki bado tunafanya, and this is the best way to support each other. Sasa wote tukikaa kwa basket moja hivi tukiumia, hiyo mziki yetu ikikataliwa kama Solgen, si wote tutaanguka. Sasa kila mtu ameenda ameweka wings huko, unapata nasema kina Polycarp alituita South Africa juu alikuwa huko, Bien alikuwa UK akaitana, walikuwa Oslo wakapata na Matata. So ni mzuri pia kwa spread hivyo wing, mnasaidiana sana. Others tungekuwa kikundi, nikiwa Kenya sote si tungekuwa hapa. Sasa kuna watu wako nje, acha tusaidiane.
Sawa, kwenye hilo la kusaidiana ukijumuisha East Africa. Katikati hapa imefanyika show juzi kati, yametokea vitu vingi, Wakenya wamerauka, Watanzania wamerauka. I wish to hear your comment kwenye lile na kuonekana kweli kuna watu wanaamini wasanii wa Tanzania wakija wanatreatiwa vizuri kuliko wazao, kitu ambacho wazao wanakichukia. Unaonaje?
Mimi kibinafsi tumekuwa na watu wangu wa Solgen, tumekuwa very keen on relationship zetu na promoters na wasanii wengine, ile msikwazane. And mi njia yangu mmoja yenye na avoid hizo vitu, cause niliamua sitajikaribisha kwa vitu kaa hizo, is simply by kujifanyia show kaa zako kama hii yenye nafanya, na pia kuwa tu na wasanii wenye mnaelewana nao way at hand. Mi tukiingia venue najuananga na wasanii, tunasalimiana, tunajuana. Kuna vurugu zingine mta avoid, kila mtu akijiona msanii kivyake. So nikiingia mimi nakuonyesha mapenzi yangu na kutambua pia unanitambua. Unaona? Mimi naambia tu kila mtu na vita yake.
Kila mtu ashinde vita yake.
Na hiyo pia mnaonyesha pia public venye watu wanaishi. Hiyo ni yao mfano yao wameamua kuonyesha watu. Kama inawa gain ni up to them, kama inawaumiza ni kwao, lakini mi venye najaribu kusukuma Nviiri and Friends, najaribu kuonyesha genuine vibes na pia style yangu ya kufanya shughuli zangu. Kuna watu pia kwa hiyo vurugu wana gain sana, na kuna wengine sasa kama mtu mimi kama mimi sijai benefit kwa kiki na benefiting kwa mapenzi genuine. So mimi nikianza shughuli hizo naweza umia. Kuna watu wanakubalika kupigana. Mi nikishikana hapa vita mtashangaa, kijana wenyu alibadilika. Lakini mambo yangu wako hapa nyuma, ukileta shida unapita. Aya.
Noma. Tumalize, tunawaambiaje mashabiki na watu wote wa muziki wako?
Nawapenda sana. Na sasa nyinyi si mashabiki, nyinyi marafiki wangu. Shukran kwa hiyo support yote. Muziki zinaendelea kutoka. Na pia tupatane online pia tuongee. Muziki ya on 12 December ndio tunapiga show. Na ukifika pale watu wote najua hadi wewe mimi mwenyewe naandalia meza hapo kando yangu, high table na watu wangu. Hakuna hata VIP ama regular, nyinyi wote pamoja ndani. Unajua mapenzi tele.
Sawa, hili la kizushi. Kuna mtu alisema bana Nviiri toka ametoka kwenye kundi akaingia kwenye kuoa, ile inamfanya kimziki na nani ile. Hilo vipi unamjibuje?
Ukweli ni mapenzi definitely itakubadilisha. Sasa mngoje muone mapenzi imenibadilisha vipi. Au sio?
Yeah.
Nimemaliza shughuli zangu za sherehe, niko na zingine. Hawajakuona Pamela, hawajakuonja Pamela. Ai, hawajui mapenzi yangu bado.
Mke wako unatamani umtambulishe anaitwa nani kwa wasimjue?
Mpenzi wangu anaitwa Maisha.
Maisha.
Maisha mazuri, maisha matamu.
Au sio? Na anakupa maisha, una feel na kuna namna.
Maisha mwenyewe ndio alianza kama pia ananifanyia pia styling yeye mwenyewe. Maisha mwenyewe anaongea lugha tofauti ka saba.
Sawa.
Amenipiga mimi nilienda Twitter nikapata naongeleshwa na Waportuguese na Waspanish huko. Kumbe ni yeye anaongelesha huko ndani. So msanii hapa international ni kama mna watu wenye wanaongea lugha zingine.
Kazi kwenu.
Kazi kwenyu manze, lakini kama hiyo ndio mapenzi imenipea nibaki hapo hapo.
Au sio? Bless my brother.
Blessings my G.